Mamlaka ya Mawasiliano huwa tunasema usinung'unike, lazima ulalamike. Kwa nini tunasema ulalamike? Kuna njia za kulalamika kwamba nimeenda kwa mtoa huduma, mimi nilitaka mawasiliano muda fulani sikupata, nimelalamika kwa kumwandikia. Lazima anijibu kwa kuniandikia. Kama ulilalamika kwa mdomo, basi utajibiwa kwa mdomo. Ukishalalamika, lazima yule mtu akusikilize, ni haki yako. Sio kwamba unambembeleza, ni haki yako, na lazima upate huduma bora. Sisi watu wa Mamlaka ya Mawasiliano katika kudhibiti mawasiliano, watu wanasema bwana, sisi tunasikilizwa. Hamna mtu anasikiliza mawasiliano yako. Watanzania tuko milioni 50, utamsikiliza nani? Wache nani? Haiwezekani. Kwa hiyo faragha yako inazingatiwa kwa kiwango cha juu. Pia haki ya kuelimishwa kama hivi tunavyokuelimisha tunaizingatia. Sio Mamlaka ya Mawasiliano peke yake, hadi watoa huduma wana haki ya kuelimisha. Na ndio maana hata akitoa kifurushi wanakuambia kabisa vigezo na masharti kuzingatiwa, lakini anakuelimisha katika vile vigezo na masharti, nini cha kufuata, nini sio cha kufuata. Na katika upatikanaji wa huu huduma lazima ziwe bora. Sisi Mamlaka ya Mawasiliano tunasema huduma lazima ziwe bora, na pia kupewa taarifa kuhusu bidhaa zozote kama vifurushi nini, vyote hivi unatakiwa upewe taarifa ili uwe unajua mimi najiunga kwenye kifurushi kina manufaa gani kwangu. Kitu kingine Mamlaka ya Mawasiliano inasisitiza, sasa hivi kila mtu ana simu na kila mtu ana smartphone. Ndugu zangu, nyinyi ni mafundi, mafundi wa mtakuwa injinia wa simu, wa minara, wa chochote, wewe ni fundi. Ukiwa fundi unajua kuna miiko, kuna kutoa nywila au ile neno lako la siri. Neno lako la siri ni la siri kweli, usimpe mtu yote. Wewe ni mteja, lazima na wewe ujichunge. Sio eti kwa sababu nina haki ya kulindwa basi unagawa tu. Sasa mtu atakulindaje? Ni kama vile unasema simba anakuja eti Mungu nisaidie, nimesimama. Wewe unatakiwa ukimbie pia, kwa sababu simba atakuja, yeye ana njaa. Umeelewa? Kwa hiyo hapa tunasisitiza pia nyinyi katika utumiaji wa, kwa mfano unaenda kwenye internet cafe, umemaliza muda umeisha, mtu anakuambia muda wako umeisha, unamwambia hebu nipe dakika nitoke. Usiache uko online, hujui mtu mwingine atatumia hiyo nywele yako kwa kitu gani. Unatoka kabisa, alafu ndio unaondoka.
Mawasiliano ndio inasimamia, inahakikisha kwamba mazingira ni bora kwa watoa huduma na kuhakikisha kwamba maslahi ya mlaji au mtumiaji wa huduma haya za bidhaa za mawasiliano yanalindwa. Kwa hiyo katika kutekeleza majukumu yetu tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunakuza ushindani, kwamba tunahakikisha kwamba kuna watoa huduma wa kutosha katika sekta hii ya mawasiliano ili kwamba wananchi wapate hizi huduma zikiwa katika ubora unaotarajiwa, ukiwa katika bei ambayo ina unafuu na ushindani ambao unaleta tija kwa watumiaji. Jukumu letu jingine au wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba haya mawasiliano yanapatikana kwa watu wote. Jukumu lingine ambalo ndio limetuleta hapa ni kutoa pia elimu, kutoa elimu na kuweka viwango vya huduma za mawasiliano. Hii kwetu ni muhimu sana kwa sababu lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba hizo huduma ziko kwenye ubora. Sio bora huduma tu, hapana, tunataka huduma ziko kwenye ubora. Mtu akipiga simu iweze kupatikana, mtu akiwa anatumia internet kuwe na spidi ya kutosha, mtu anaposafirisha kifurushi chake basi kifike kwa wakati, mtu anapoangalia TV kusiwe na chenga chenga, kuwe na clearance, vitu kama hivyo. Yaani tunatoa viwango ambavyo huyu mtu wa huduma anatakiwa avifikie. Sasa hawa watu wa huduma tunawasimamia, pia tunawapa leseni. Kwa hiyo mnapoona makampuni yote haya ya simu, vituo vya utangazaji, watu wanaofanya biashara za vifurushi na vipeto, shirika la posta, wote hawa wanakuwa na leseni za mamlaka ya mawasiliano. Na hata hawa wanaofanya biashara ya kuuza bidhaa za mawasiliano kama television, redio na kadhalika na simu za mkononi, wanatakiwa pia nao wawe na leseni kutoka mamlaka ya Mawasiliano. Na inapotokea kwamba huyo mtu anafanya hizo shughuli bila kuwa na leseni, maana yake ni kwamba amekwenda kinyume na utaratibu. Na tuna siku zote tunashauri wananchi muwe mnanunua simu zenu kwenye maduka ambayo yamesajiliwa ili kuweza kuwalinda, kwa sababu kwanza unaponunua kwenye duka ambalo lina leseni ni kwamba unapewa warranty ya mwaka mmoja, na hata kama simu yako ikipata tatizo ndani ya ule muda wa warranty, kama tatizo lenyewe sio la uzembe, basi una haki ya kudai simu nyingine au kurudishiwa pesa yako. Kwa hiyo tunawashauri sana siku zote muwe mnanunua simu zenu kwenye maduka yaliyosajiliwa.